Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaim lihuquqillah ma laqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, samahat Sheikh As-Sayyid Al-Habib Ahmad Ahmad Badawi, wewe na msafara wako mzima mlohudhuria, na atarifu biwujudikum wa marhaban bikum ahlan wa sahlan wa ahlaltum ahlan wa nazaltum sahlan, kudumu mubarak. Waheshimiwa mashekhe wote mlohudhuria, mashekhe wa mikoa mbalimbali, viongozi wetu wa serikali, lakini viongozi wetu wa vyama vya siasa, wana tarika zote mlohudhuria, kuanzia tariqatul Qadiriyya, Ashadhiliya, Alalawiya, Alaskariya, Atijaniya, Adandarawiya wa halu majarra. Wanafunzi wenzangu wote, makhalifa wa tarika zote, tuseme inna lillahi, TUMEPATA pigo, TUMEONDOKEWA. Alhabib Ahmad Ahmad Badawi, msiba huu si msiba wa watu wa Kondoa peke yao. Huu ni msiba wa kitaifa kwa kuondokewa na mwana wa chuoni wa kitaifa. Si msiba wa wilaya ya Kondoa wala wa mkoa wa Dodoma. Leo hii imezima nuru na kiza kimetanda. Kimeondoka kifaa, imeondoka, imekufa injini, gari haina mwendo tena. Al-Allama mzee wetu, shekhe wetu Ashekhu Ramadhani Musa Sungu alikuwa ni shekhe wa aina yake, lakini ni mfano wa kuigwa kwa mashekhe wote kwa ukarimu wake, upole wake, huruma zake, nasaha na ukaribu pamoja na waumini wake. Itoshe tu kwa kusema pia baraza limepata pigo kubwa. Kwanza, hivi mnionavyo, Kwa hiki cheo mlilonitanguliza mbele, fikra kubwa, ushauri mwingi, nasaha zilizosheheni ni kwa mshauri wangu Al-Allama Al-Faqid Ar-Rahil Sheikh Ramadhani Musa Sungu. Kwa hivyo naweza kusema sehemu kubwa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kule kuliendesha na ushauri mkubwa ulikuwa unatoka kwake, na hili halijifichi. Lakini viongozi wengi wa baraza, tukianzia Manyara, miongoni mwa baraza la mashehe ngazi ya juu ya mkoa, yuko mwanafunzi wake hapa. Ningemuona Sheikh Nuhu Ngaso, simama. Huyu ni mjumbe baraza la mashehe Manyara, katika watu wanaofanya kazi ambao ni viongozi namba moja kisystem ya baraza. Tukirudi mkoa wa Dodoma wenyewe, ambapo yeye ndiye alipokuwa akifanya kazi zake mpaka leo hapa tupo mahala tulipo. Baraza langu la mashehe asilimia kubwa ni wanafunzi waliozaliwa na Al-Allama Sheikh Ramadhani Musa Sungu, Sheikh Juma bin Uthmani Kemo. Si vibaya ukasimama. Huyu ni mjumbe baraza la mashehe mkoa wa Dodoma. Sheikh Saidi Rajabu ni mjumbe baraza la mashehe mkoa wa Dodoma na wengine. Lakini asilimia robo tatu ya wilaya ya Kondoa, viongozi walioshika mamlaka ya Kibakwata, mashehe wengi wa kata ni wanafunzi wa Al-Allama Sheikh Ramadhani Musa Sungu. Si vibaya wakasimama wote kwa ujumla, wakaonekana katika macho. Tunamuona Sheikh Bashir huyu, lakini shekhe wa kata ya Masange yenyewe Sheikh Uthmani Ngaso yupo hapa, na wengine chungu mzima wako huko. Nasema leo ni siku ya huzuni, ni yaumun tarikhiyu, ni siku ya kihistoria kwamba leo inazikwa ilmu. Inna lillahi. Leo anazikwa mwanawazuoni wa nchi, mwanazuoni wa taifa hili, mwanazuoni asiyekuwa mpenda makuu wala kujidhihirisha kama alivyosema Sharifu hapa, wala si mtu wa mbele mbele. Yeye siku zote ni mdogo katika wadogo, yeye ni wa mwisho katika wa mwisho, yeye hujiweka katika wasiojua kitu. Amesema kweli Mtume Muhammad, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Mungu wallah hainyakui wala haiondoi elimu kama vile anavyoondoa waja au anavyowafisha waja. Mungu haichukui elimu namna hiyo. Walakin yakbidu alilma biqabdi alulama. Mungu anaifisha, anaiondoa ilmu, anaichukua ilmu kwa kuwachukua wenye elimu ambao ni wanawazuoni wake. Hatta idha lam yubki aliman, itafika mahala hawezi kubakia mwanazuoni. Hivi ndivyo tumeondokewa na mwanawazuoni. Na hali kama ni hiyo, ittakhadha nnasu Ruusan juhalan, watu watajifanyia sasa hovyo hovyo tu, viongozi hovyo hovyo. Fasuilu faaftau bighairi ilmin faadhallu wa adhallu. Hawa viongozi watu watakaojitengenezea watatakiwa fatwa, watatakiwa kufutu baadhi ya masail, watajibu bila ilmu, kichwa mchunga tu, watapotea na wao watapoteza watu. Tumeondokewa na mwana wa zuoni, huu ni msiba wa nchi nzima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini tufanyaje? Na hii ni kadari ya Mungu. Wama qadarullah haqqa qadri, kadari inakimbilika. Umauti, kifo ni kadari ya Allah. Yaqulu alhaqu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Haya ndiyo maneno ya Mungu. Hicho kifo mnachokuwa mna hofu nacho, mnakiogopa kifo, pengine mnakikimbia kifo, fa innahu mulaqikum, hakika ya kifo mtakutanishwa nacho popote utakapokuwa. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Tutakufa wallah, tunaondoka. Tumeondokewa na mwanazuoni na sisi mbele yake nyuma yetu. Ijapo tutakuwa katika ngome madhubuti, kifo kitatukuta la mahala. Anasema msemaji mmoja, lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullah hayyan wa baqiya walakinaha tafni wa tafni naimuha wa tabqa dhunubu wal maasi kama hiya. Sallu ala nabi. Lau dunia ingelikuwa inabakia kwa watu wake, ingebaki, lakana rasulullah hayyan wa baqiya, angelikuwa Mtume Muhammad mpaka leo yuko hai na mwenye kubakia, kwa sababu ndio mbora wa vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinaha tafni, lakini dunia humalizika. Watafni naimuha, na starehe zote, neema zote za dunia tutaziacha. Watabaka dhunubu wal maasi kama hi, madhambi, maasi ambayo tunadili nayo, tumeacha kumcha Mungu asubuhi, jioni, usiku tunamwasi Mungu. Haya maasi tutayaacha kama yalivyo, sisi tutaondoka. Kifo hakizuiliki. Wa idha almaniyatu anshabat adfaraha absarta kulla tamimatin la tanfa. Kifo kikichomoza makucha yake, kikidhihiri, hakina kizuizi. Kinga ya aina yoyote haiwezi kuzuia kifo, haiwezi kuzuia kifo. Kifo kinakuja kwa sababu, bisababin au bighairi sababi, iwe kwa sababu au bila sababu. Kifo kinakuja, kitakupata kwa sababu au bila sababu. Man lam yamut bisaifin mata bighairihi taaddadat alasbab walmautu wahidun. Asiyekufa kwa upanga atakufa kwa lingine. Asiyekufa kwa malaria atakufa kwa typhoid. Asiyekufa kwa typhoid atakufa kwa BP, pressure. Asiyekufa kadha wa kadha wa kadha. Taaddadat alasbab walmautu wahid. Sababu za kifo ni nyingi, lakini sampuli ya kifo ni kile kile. Sote tutaondoka. Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu kifo ni ahadi ambayo ametuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili akatuhesabu na akatulipe amali zetu siku ambayo yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mali yako haitokufaa kitu, watoto wako hawatokufaa kitu. Kitu kitakachokufaa ni kitu ambacho leo Fadilatu Sheikh Ramadhani Sungu anaondoka nacho kwenda akhera. Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na amali njema, moyo safi, matendo mema. Leo tumeona nujumu najira, nyota zenye kumemetuka alizoziacha Sheikh Ramadhani Sungu. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum. Sheikh Sungu ameacha athari, amesomesha wanafunzi na wanafunzi na wanafunzi, maimamu maimamu na maimamu, mashehe na mashehe na mashehe. Leo tunahuzunika kwa kuondoka kwake, kwa sababu katuacha ka auladi liyatama fi maadubati liami. Lakini yeye hivi sasa anafurahia kwenda kuzikuta amali zake kwa kazi na athari kubwa aliyoiacha katika mgongo huu wa ardhi. Mimi na wewe tujiulize, tumejiandaaje kwa kauli aliyosema Mwenyezi Mungu, fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Jinyakulieni zawadi. Ndugu zangu, hakuna zawadi njema kama ya kumcha Mungu. Hakuna zawadi njema kama ya kutenda mema. Na Mungu anatuambia, nihofuni mimi, nicheni mimi kwa kutenda matendo mema, enyi mliokuwa na akili timamu. Kama huna akili timamu ya kujua Mungu anakutaka utende mema na uache mabaya, shauri yako. Waislamu tumeondokewa, taifa limepata pigo, hatuna la kusema ila ni vyema tuseme inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata. Ni chake Mungu alichokileta kwetu na pia ni chake alichokichukua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba ugongao moyo sisi zetu jamani ni subra. Na Mtume Muhammad alimkuta mama mmoja kachutama katika kaburi, analia mpaka anaomboleza. Mtume Muhammad akamwambia, kitu gani kinakuliza ewe mwanamama? Akasema, niache, ondoka zako. Jinsi alivyochanganyikiwa, amefariki mume wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, asabru inda sadamatil ula, subra hasa yatakiwa kufanyika ni pale katika msiba mzito ugonga moyo, ambao Mungu anatuambia wabashiri sabirin, wape habari za furaha wale wenye kusubiri. Alladhina idha asabathum musiba, wale ambao wakipata mtihani wa kufiliwa, mtihani wa kuharibikiwa maslahi yao, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwisho ndugu zanguni, naomba nitoe salamu za Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Huu ni msiba wake kwa sababu ni msiba wa Waislamu wa nchi nzima. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwanza anawapa pole ndugu zetu masharifu kwa kuondokewa na mtoto wao. Na Mungu Mheshimiwa Mufti anasema Mungu akupeni subra. Na familia ya almarhum Sheikh Ramadhani Musa Sungu Mheshimiwa Mufti anakupeni pole za dhati, lakini wana Kondoa na wana Masange kwa ujumla, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania anasema yuko pamoja na sisi katika msiba huu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.